Magazeti tunaanza kusomea yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti ambayo tayari yako hapa mezani kwetu. Tunaanza na gazeti la Habari Leo, ikiwa ni Ramadhani 29. Tunaambiwa kwamba kiama viwanda 197 JPM aagiza waliovitelekeza wanyang'anywe mara moja, asema viwanda hivyo vimekufa, vingine kubadilishwa matumizi. Na hapa pichani anaonekana JPM akisisitiza jambo, na picha iliyochomekwa hapo ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage. Haya, wapinzani NGO wa muunga mkono Magufuli ni kuhusiana na msimamo ule wa wazazi kwenda shuleni. Haya, Uhuru wikiendi, mpinzani aitabiria makubwa CCM, asema kwa muda mfupi ahadi zimetekelezwa, ilani za wapinzani zimejaa ubabaishaji. Haya, kigogo TBS asiye raia ahukumiwa. Chadema Arusha pigo tena. Kuna nukuu hapa. Ni kweli nimepokea barua ya diwani Sikawa kutoka kata ya Leguruki ya kujiuzuru wadhifa wake huo wa udiwani, mwisho wa kunukuu. Fikra ya kinifu Mtanzania lenyewe linasema JPM ashtusha msimamo wake wa kuzuia wanafunzi wanaopata ujauzito kurudi shuleni, wadaiwa kupingana na ilani ya chama chake. Asasi 32 zajifungia kumjadili. Haya, serikali yamwaga ajira mpya. Sauti ya Watu Tanzania Daima linauliza, limeandika kichwa chake kwa mtindo wa kuuliza, kwa nini Chenge kila kashfa yumo? Atajwa kwenye ununuzi wa rada, makinikia, escrow na kumiliki akaunti nje ya nchi. Kuna nukuu hapa inasema kashfa ya rada ilimfanya Chenge mzee wa vijisenti Aprili 2008 kujiuzulu waziri wa miundombinu baada ya uchunguzi wa ofisi ya makosa makubwa ya jinai ya Uingereza SFO. Mwisho wa kunukuu. JPM apingwa mjadala wa mimba shuleni. Ndivyo ninavyoandika Mtanzania. Kumradhi, ni Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti mahususi kabisa kwa lugha ya Kiingereza Daily News linaandika, ukiangalia kichwa hicho kinaandika kwa tafsiri ya neno moja moja unaweza ukasema kwamba tembo mweupe chini ya uangalizi, lakini habari hii imeandikwa kwa ubunifu mkubwa na mhariri wa gazeti hili, mwandishi na mhariri alivyoihariri na kuipa hicho kichwa ni ubunifu mkubwa sana. Lakini habari ukiisoma undani wake imetoka katika hasira Rais JPM dhidi ya watu mmoja mmoja waliokimbilia kuvinunua viwanda ikiwemo mifuko ya hifadhi za jamii kwa ahadi ya kuviendeleza, lakini wakavitelekeza. Lakini pia mbali ya kuvitelekeza wakabadilisha matumizi, na sasa JPM ameagiza wanyang'anywe mara moja. Hiyo ndio habari kubwa iliyobeba gazeti hilo. Haya, pichani baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakifanya manunuzi ya mwisho mwisho kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitri. Piga picha Fadhila Kida amewakuta wakazi hao katika mitaa mbalimbali ya Kariakoo hapo jana. Habari nyingine inasema rasimu ya sera juu ya uwazi katika sekta ya umma ikilenga kukuza uwajibikaji na uadilifu sasa iko tayari. Lakini angalizo, mtazamaji wa Channel 10, hii itakuwa ni wazi, utapata maelezo, kila kitu, utaweza kuingia kwenye database ya serikali, lakini kuwa makini na mambo yanayokiuka usalama wa taifa na kuingilia uhuru wa mtu binafsi. Angalizo hilo. Michezo, habari kubwa inasema Taifa Stars wana hamu ya kuwababadua Flames, timu ya taifa ya Malawi, katika mchezo wa kesho wa ufunguzi wa michuano ya COSAFA 2017 nchini Afrika Kusini. Pichani ya wachezaji wa timu ya taifa ya Cameroon, the Indomitable Lions, yani Simba wasiofugika, wakijifua tayari kwa mchezo wao kesho dhidi ya mabingwa wa dunia Ujerumani, mechi ya kundi B la michuano ya mabara katika mji wa Sochi nchini Urusi. Haya, TFF imesema ziara Everton itatoa tiba kwa wapenzi wa soka. Naam. Tanzania Daima linaandika ujio wa Everton ni zaidi ya dakika 90 dimbani. Haya, Mkwasa aponda wanaochoma jezi ya Niyonzima. Hizo ndo siasa za bongo za mpira hizo ndizo zinazozisemaga. Haya, Mtanzania linaandika uchaguzi TFF na soka la baadaye.
Kuna kibonzo hapa, jamaa wanapiga story mbili tatu, jamaa anamuuliza mwenzake, umejipanga vipi na safari ya maisha? Jamaa anamwambia sina nauli. Jamaa anauliza, sasa nauli ya kazi gani kwenye safari ya maisha? Jamaa muulizwa swali anajibu, kama ni sehemu ya kwenda kwa miguu hakuna haja ya kujipanga. Kweli unaenda kwa miguu, nauli ya nini? Haya. Uhuru, hatima wagombea TFF leo hii. Haya, jezi za Niyonzima za sambaa Msimbazi. Haya. Habari Leo. Habari Leo inaandika Yanga yapata mbadala wa Haruna Niyonzima. Haya, cheka kucheka au kuchekesha Uswizi. Haya, mbivu mbichi uchaguzi TFF leo. Magazeti mahususi kwa michezo. Championi Msuva, kumradhi, ni Championi. Championi linaandika Msuva akataa mshahara wa shilingi milioni 9. Haya, shilingi milioni 180 za mpeleka Donald Ngoma Simba. Haya, Akilimali anakuambia aliondoka kompyuta ndio itakuwa Niyonzima.